Unapoingia katika eneo la kuabudu, bila shaka jambo muhimu huwa ni kupokea chakula cha kiroho au maombi. Lakini ushawahi kufikiria kuwekeza wakati upo katika eneo la kuabudu? Katika kanisa la Oasis Church of God, waumini hupewa mafunzo ya kuwekeza, hususan kununua mashamba. Mbona wakaamua kuja pamoja na kuanzisha mradi huu? Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kila unapoingia kanisani au mahala popote pa kuabudu, bila shaka lengo kuu huwa ni kupokea chakula cha kiroho. Lakini katika kanisa la Oasis Church of God, kando na hayo, waumini hupokea mafunzo ya kuwekeza na kununua ardhi pamoja na njia mwafaka za kujinufaisha na ardhi hiyo ulionunua kulingana na mahitaji yako.
Sijaiona business grabbers. We just hear of land grabbers. Why do they grab land? Sababu wanajua land is the backbone of each and every human being. Na mtu ambaye hana shamba akuangi na mwelekeo, sababu anaulizwa utaishi wapi?
Kando na mafunzo wanayopata, wao huja kimakundi na kuchangisha pesa kila mmoja kulingana na uwezo wake. Endapo kanisa hilo litafaulu kununua kipande fulani cha ardhi, basi waliojiandikisha kununua shamba wakati huo ndio hunufaika.
Kuna watu wengi hawapati rent, wanateseka na zile kazi wanafanya, they are very odd jobs. So we decided that a shilling can produce a shilling, and the little they are earning, ile kidogo wako nayo wanaweza tumika kufanya kila mmoja apate mradi wa shamba.
With part of the money,
Catherine Wambugu ni mmoja wale ambao wamenufaika na mradi huu, ingawaje hajamaliza kulipa ardhi aliyotengewa ni mwenye wingi wa matumaini. Lakini mbona akaamua kuingilia mradi huu?
if it is a residential, maybe in the future I'll sell one of the plots and be able to put up or do something with the cash in a better price than what I purchased.
Anatazamia miaka miwili kutoka sasa ataweza kukamilisha kulipa deni hilo na hatimaye ndoto yake na wanawe kutimia.
Ever since I started working, I am now retired, I don't work, but that has been my dream throughout my life, that one day, one time, I'll have a place of my own.
We believe in empowering people financially.
Kupanda kwa gharama ya maisha kumetajwa kama sababu kuu kwa wao kuingilia mradi huu.
Serikali inaanza kutax kila kanyumba unaishi, ikiwa unalipa 3000 wanaweka 16% of the 3000. Sasa unaona yule mwenye nyumba halipi kodi, anakurushia hiyo mzigo. Ukiangalia gharama ya transport na nyumba na chakula, people cannot just afford.
Swala la ardhi na mashamba huwa ni swala lenye uzito fulani humu nchini, haswa ifikiapo wakati wa kununua ardhi halali na yenye hati miliki. Kutokana na hilo, je, kuna mfumo wanaotumia kuona kwamba sheria imefuatwa?
We don't buy any land ya kwamba iko na succession first of all, ama shamba yote ambayo inaweza uzwa mara mbili. Tunanunua shamba ambayo is clean from the owner himself, na tunafanya search, tuna also certify the same kwa registrar wa mashamba ya kwamba hiyo shamba iko, na tunafuatilia history through the green cards ambazo zime exchange hiyo shamba mpaka tunaona kama hiyo shamba imeenda.
Ni mradi ambao bila shaka unaenda kinyume cha wale ambao wanashabikia waumini kutoa mbegu ya 310, yote kwa minajili ya kujikwamua katika maisha ya uchochole. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.